Subscribe Miujiza TV.
Ya dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mariam.
Mariam. Mariam. Hivi tuambie Mariam, hivi unafikiri ni kwa nini wakina mama wengi waga mnaosha mchele kabla hamjaupika?
Wengine navyojua mimi, wengine wanapenda kuosha mchele kwa sababu una pumba mwingi. Kuna wengine hawaoshi. Ndio hivyo tu navyojua.
Kwa hiyo kwa mfano wale ambao hawaoshi mchele na wale ambao wengine wanaosha mchele, kwamba ukiupika hautoiva au ni nini?
Hapana, unaiva tu.
Tofauti yake ni nini?
Kwa hapo kwa kweli da. Hapo sidhani, sijui.
Kwa hiyo kwamba tofauti ya mchele ambao umeoshwa na ambao hujaosha ukiula baada ya kupikwa, hauoni tofauti au hujui tofauti yake?
Mimi naona uko sawa tu.
Au uko sawa. Kwa hiyo kumbe wengine tusioshe mchele mabachela, lakini wale ambao wana familia waoshe mchele, si ndio?
Vyote ni sawa tu mbona.
Dada, mambo vipi?
Safi mambo.
Kwa mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Josephine.
Josephine, sawa. Wakina mama tunaona kwamba mnaosha mchele kabla hamjaupika. Unafikiri kwa sababu gani waga mnapenda kuosha mchele kabla hamjaupika?
Kwa sababu unashikwa shikwa na wengi.
Ndio sababu tu.
Kwa sababu unashikwa shikwa na wengi kwa maana mimi nilikuwa ni mchafu. Huyu anashika au mzuri, huyu wa zamani, huyu si hivyo.
Kwa mfano sasa kama kushikwa na watu wengi na ule ambao unakuwa katikati ya gunia, lakini mkiutoa na wenyewe lazima pia mkauoshe. Hii ni sawa kuosha mchele kabla hamjaupika?
Eh.
Aha, okay.
Eh.
Sawa. Bidada, shukrani sana.
Asante.
Bana bidada amesema kwamba mchele wao bwana wanauosha kabla hawajaupika, lakini ni kwa sababu tu kwamba unakuwa umeshikwa na watu wengi. Kitaalamu zaidi, mara nyingi mchele waga unaoshwa kabla hujapikwa kwa sababu ni kuondoa idadi kubwa ya wanga ambayo inakuwa imezidi, lakini pia kuondoa asidi ya fatiki. Hii ni moja kati ya asidi ambayo inapatikana kupitia pumba za mchele. Mara nyingi pia ni vizuri zaidi kuosha mchele huu, lakini kitaalamu pia tunashauriwa kwamba mchele usiuoshe sana, kwa maana unakuwa unaondoa idadi kubwa ya protini ambayo ipo kwenye mchele. Mimi naitwa Biba Phrase, hii ni Miujiza TV, usisahau subscribe.
Subscribe Miujiza TV.